Inaitwa Luhala. Makabila yote kuanzia Wanyakyusa huko, Wamanda, Wakisi, Wapangwa, Wabena, Wahehe, makabila yote yanaitwa Luhala. Kwa nini sisi wachache Njombe tuliamua kuanzisha hili kundi? Tulianzisha baada ya kuona mifano michache ya mikoa mingine. Mikoa mingine wanakuwa na umoja mkubwa kwenye mambo yao ya kuendesha mikoa yao. Mkoa wa Njombe ni moja kati ya mikoa ambayo imeathirika. Tulikuwa pamoja na Iringa kwa muda mrefu. Ukiwa Dar es Salaam au Mwanza, ukijitambulisha jina lolote, wewe unatoka Iringa. Hata mkoa wetu ulipozaliwa kuwa Njombe, bado tunatambulika kama ni Iringa. Jambo hili tulipokaa tukasema sio kweli. Ili Njombe iweze kutambulika, lazima watoto wa Njombe, mkoa wa Njombe wawe na akili. Sasa akili ukisema tu na akili, wengine watasema tunawatukana, basi wawe na Luhala. Ukishakuwa na Luhala, basi tukaunda huo umoja ili tutambue watu mbalimbali. Kwa hiyo moja kati ya maandiko makubwa ambayo yameandikwa na watu wa Njombe, maandiko makubwa sana, ameandika ndugu yetu Makweta. Mheshimiwa Makweta aliandika maandiko mengi sana. Mpaka sasa hivi tuna vitabu 15 ambavyo Makweta amejaribu kuandika maandiko mbalimbali. Tukasema huyu sio mtu wa kawaida. Kama wangekuwa wazungu huwa wanakaa vikao wanasema tunamuita mtakatifu mahali fulani, wanamuita mtakatifu. Au wanamjengea sanamu mahali fulani. Wanamjengea sanamu huyo mtu ambaye alikuwa na Luhala kuendeleza nchi yao. Wapendwa, kwa hiyo tukaungana, tukatafutana Watanzania wengi ambao tunatoka Njombe. Lakini jukumu kubwa tukasema ni kutafuta human resource ya watu wanaotoka Njombe. Waliofanya mambo makubwa hapa Njombe ni akina nani? Kuanzia kabla uhuru, nani walifanya kitu cha pekee katika mkoa huu? Kwa hiyo tukaanza utafiti na tukapata majina ya watu wachache. Ni kweli kwa sababu wengi wanatoka Njombe mjini, majina ya kwanza kutokea, hata ukisoma vitabu vya Makweta yanatokea yanayozunguka pengine jirani ambapo macho yanaona. Kuna watu wengi tunawacheka pengine kutoka kule Manda wanaweza kusahaulika, au kule Madihani wanaweza kusahaulika, au kule Uwanchi wanaweza sionekane moja kwa moja kwa sababu hawajajitangaza sana au kazi zao hazijaonekana sana kwa maana ya mkoa huu, lakini wamefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tumekuja na hoja, tunapokumbuka mwenzetu Makweta, tuwe tunajadili kwanza mambo ya elimu. Tuangalie elimu kwa maana ya mkoa wa Njombe tunakwendaje? Luhala tumefanya utafiti kwamba pamoja na yote Njombe bado tuko vizuri kwenye elimu kuanzia mwaka 61 mpaka sasa. Kwenye ngazi za taifa za utawala, kama watu wako 100, utafiti wa kawaida uliofanyika na Luhala, basi watu katika 100 katika nchi yenye makabila 120, basi watu kati ya 30 na 40 watakuwa wanatoka Njombe eneo hili. Kwa sio jambo dogo. Kwa hiyo maana yake lazima tujiamini sana kwamba hatuko mbali na wazo la Luhala. Lakini lingine ninao ishara kwamba tuko vizuri hata kwenye shule zetu, matokeo ya mitihani inayofanyika kwa watoto wetu, mkoa wa Njombe haujawahi kuwa chini ya nafasi ya 10. Kwa tuko vizuri. Kwenye swala la uchumi, pato la mtu mmoja mmoja, Njombe tuko vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri kwa kiwango kwamba tunaweza kujisahau. Tunaweza kujisahau. Luhala tukaona tuwe na majadiliano leo ya mambo makubwa matatu. La kwanza ni elimu. Nini kinapelekea tuweze kwenda vizuri kwenye mambo ya elimu? Tuna misingi ya msingi ambayo tunaweza kuipata kutoka kwenye elimu. Kwa hiyo tutapata, kuna wataalamu wetu watatuwezesha. Bahati mbaya tutarusha hilo somo litaendeshwa kwa njia ya mtandao, lakini tunaendelea kuangalia namna fulani.
Yule Daktari Kaganga yuko kule, yuko Mwanza chuo kikuu. Kwa hiyo atatoa somo hilo hapa. La pili, tutaongelea mambo ya uchumi. Tuongelee uchumi. Na tumekuja hapa kwenye ukumbi, mama mkurugenzi hapa. Tulipo jana tulikuwa tunajadili kwamba Njombe ndio mkoa mchumi, ndio mkoa mkubwa wa uchumi, wa kiuchumi katika taifa. Ndio unazalisha mbao nyingi zaidi, sio? Msifikiri ukumbi leo tumepanga ukumbi tukasema tutatumia viti vya plastiki ili akili ifanye kazi vizuri. Kwa nini vitu vya plastiki? Kwa sababu kwenye uchumi tutasema Njombe ndio wazalishaji wakubwa wa mbao, na mbao zote zinatazama kwenda kaskazini, Dubai au China. Sisi kule tunapata kitu gani? Sisi kule tunapata cheap material, tunapata shanga. Sasa Luhala ndio ifanye kazi ya kufikiri zaidi. Na lingine tutajadili hapa swala la ukombozi. Swala la ukombozi, bahati mbaya Mangula alikuwa aje atoe mada hapa, na mwingine amepewa wajibu atatoa mambo ya Majimaji. Vita vya Majimaji, ndugu zangu, vilifanyika hapa Njombe kwa sehemu kubwa. Katika vile vita kwa miaka 1905 mpaka na 7, kwenye kitabu kilichoandika na Mjerumani mmoja tunacho hapa, inaonyesha Waafrika waliokufa ni 100,000 katika vita hivi. Wazungu waliokufa ni 15. Luhala tumeendelea kujifunza kwenye vita ya Majimaji. Hivi kwa nini kuna kijiji kinaitwa Magoda? Kijiji Magoda kinatokana na neno Kinjekitile alipoleta madawa kwa ajili ya kujikinga na vita. Mganga mmoja alikuwa kijiji cha Mago, panapoitwa Magoda. Kwa hiyo wapiganaji walikuwa wanakwenda kuchukua dawa hapo ng'ani, kuchukua magoda pale ng'ambo. Sasa tukabaki sisi na jina Magoda, lakini na watu wetu walikufa wengi sana katika eneo hili. Kwa hiyo leo mtapata lecture kutoka kwa wataalamu wetu, watatufundisha kwa nini Luhala. Na tumefanikiwa kupata vitabu vingi, machapisho mengi. Kuna kitabu cha historia pale Profesa Nyagawa, mwana Njombe mwenzetu, viko hapa kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Vinaandika vizuri sana jinsi ambavyo mkoa wa Njombe lazima tujitambue, makabila yetu lazima itambue jinsi ambavyo Wajerumani walikuwa wanaua watu, kwa mfano wanaume, ili kuonyesha askari wale wameua wanaume, wana vitu walikuwa wanaonyesha. Mzee Mponja atakuwa shahidi. Kwa walijaza kwenye matenga, maswiswi, maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo mnaweza kufurahia kuona historia hiyo. Sasa hiyo historia ni nani anaweza kututetea sisi watu wa Njombe? Kwamba ndugu zetu walikufa wengi, 100,000 wao 15. Baada ya vita walichoma mahindi yote. Walipochoma mahindi yote walikufa watu sasa mara tatu zaidi ya waliokufa kwenye vita, kwenye njaa. Kwa hiyo tukasema tutajadili Majimaji hapa. Mtu wa Dar es Salaam hawezi kujadili Majimaji kwa sababu haimuhusu, ilikuwa ni Kamtwe. Mtu wa Mbeya sio rahisi kujadili hilo. Mtu wa Mwanza hawezi kujadili. Nyinyi wana Njombe mnasemaje? Baada ya madhara makubwa kutokea katika vita ya Majimaji, tutakuja na suluhisho baada ya mjadala hapa, tufanyaje? Kule Kenya vita vya Mau Mau, wenzetu Mau Mau walikwenda mahakamani wakafungua kesi dhidi ya Waingereza walioua ndugu zao. Miaka 10 iliyopita walilipwa mabilioni ya hela. Serikali ya Tanzania imekataa kulipiza kisasi kwa waliotutesa. Wamesema tuwaombee. Lakini kuwaombea ni pamoja na mijadala. Ujerumani sio mbinguni, ni hapa hapa jirani. Tujadili tunafanyaje, tunatokaje na hili wazo. Ndio maana tumekuja Luhala. Na mwisho wa leo tutatoa tuzo kwa watu kama 40. Wale watu 40 ambao tutatoa tuzo wamefanya makubwa katika mkoa wa Njombe hapa. Yatatajwa majina ya mtu mmoja mmoja na wasifu wake ili tuendelee kuwaenzi Wale watu ambao wametenda mambo makubwa hapa Njombe. Kwa hiyo zile tuzo tunadhani ni muhimu sana tufikirie. Kule mimi ni diwani, Mwanzinga ni diwani. Mwanzinga huyu Mwanzinga ambaye yupo ametajwa hapa, natoa mfano tu, ni moja kati ya madiwani waliopambana sana kuhakikisha Njombe inapata maendeleo makubwa, ujenzi wa soko kuu, ujenzi wa stendi mpya, ujenzi wa hospitali ya mkoa, akiwa kama mwenyekiti wa halmashauri amefanya mambo makubwa. Ni nani atamkumbuka huyu? Luhala tumesema lazima watu wetu tuwakumbuke, tuwakumbuke, watapata alama tu ili kuonyesha na sisi tunaweza kufanya. Na mwisho, kwa kweli nashukuru sana.